Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao umekubalika tena kuja mbele yako tena, nikiwa kwenye harakati za kuweza kumwonyesha mwanadamu uharibifu ambao unaweza ukampata mbeleni ama baada ya maisha haya, kwa sababu kazi ya mhubiri ni kumwonyesha mtu madhara kabla hayajatokea, ni kumwonyesha madhara kabla hayajatokea. Kwa hiyo na mimi nikiwa katika harakati hizo za kuonesha madhara juu ya hicho ambacho nitaenda kuzungumza hapa, ambacho bila shaka ndicho kimeweza kunileta mbele zako yeyote unayenisikiliza. Mada yangu ama topic yangu ya leo nasema ya kwamba, je, mwanadamu wa aina yoyote anaye haki kumtesa mwenye haki na kumsumbua sumbua eti kwa sababu anatetea kazi yake ama cheo chake ama mamlaka alionayo, na huku akiwa anajua kabisa kuwa huyu ni mwenye haki na anachongea hapa ni haki? Kwamba mwanadamu yeyote wa aina yoyote ana haki ya kumtesa mwenye haki, ana haki ya kumsumbua mwenye haki, alimadamu kabisa hata yeye mwenyewe kabisa anajua ya kwamba huyu mtu ni mtu mwenye haki na anachozungumza hapa ama anachopigania ni kitu chenye haki. Je, huyu mtu ana haki eti kwa sababu anatetea cheo chake ama kazi alionayo? Mtu wa Mungu, ifahamike tu ya kwamba baada ya maisha haya yako maisha mengine ambayo kila mtu aliyeko chini ya jua mahali hapa ataenda kuyaishi sawasawa na jinsi alivyokuwa akiishi hapa duniani. Sasa niseme tu ya kwamba ikiwa utaweza kumuumiza mtu mwenye haki na kuweza kumsumbua na kutaka kuleta usumbufu juu ya maisha yake eti kwa sababu unatetea haki, eti kwa sababu unatetea cheo chako ama kazi ulionayo, niseme ya kwamba hiyo sio sababu ambayo itamshawishi Mungu kusamehe, sio sababu ambayo itamshawishi Mungu kukurumia ya kwamba ulikuwa ukisimama kwa sababu maagizo au umetumwa usiweze kuachiwa kazi. Kiujumla tu ni kwamba wanadamu wote tuliumbwa tukiwa tumekamilika. Tupo watu ambao tunajitumikia wenyewe lakini hatujaajiriwa, lakini pamoja na hayo bado tunaona hatujapungukiwa jambo lolote katika maisha yetu. Sasa ikiwa utaona ya kwamba kuacha kazi ama kuachishwa kazi ya kwamba ni jambo la muhimu sana, na ukashawishiwa kumtesa mwenye haki ama kusimama naye kinyume eti kwa sababu ya kwamba umeshinikizwa, na ukiacha kufanya hivyo utaacha kazi, niseme ya kwamba mtu wa Mungu, hiyo sio sababu, sio sababu ambayo itamfanya Mungu aweze kusamehe ama one ya kwamba ni kama haujatenda kosa. Hapo kosa lipo kabisa, na utambue ya kwamba baada ya maisha haya yako maisha mengine baadaye, ambao maisha hayo kila mtu atalipwa sawasawa na jinsi alivyokuwa akiishi hapa duniani. Sasa nikusomee andiko mahali hapa katika kitabu cha Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mahali hapa, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7, nazungumzia habari za mwanadamu kumtesa ama kumsumbua eti kwa sababu umeshinikizwa ama kwa sababu ya kwamba usipofanya hivyo utaachishwa kazi, na ukajiona ya kwamba ni kama utakuwa na haki ama uko sawa. Mimi nisema ya kwamba hauko sawa na utakuwa salama endapo utakufa akiwa bado hujageuka kuacha njia hiyo. Sasa mada yangu ni hii, kitabu cha Wafilipi sura 3 mstari wa 7. Huyu ni naelezea habari za Mtume Paulo. Mtume Paulo kwa jinsi na yeye alipokuwa na kazi, alikuwa na kazi tena kubwa, akiwa akifahamika kama jemedali, ambao tuseme kwa sasa hivi ni kama mkuu wa wanajeshi wa Tanzania. Lakini baada ya kuona ya kwamba vitu alivyokuwa akivifanya ni kama havikuwa na faida, yani havikuwa na faida kiujumla, na ni upuuzi na ni vitu ambavyo Vilikuwa na majuto ya milele baada ya maisha haya. Akaona ya kwamba vitu hivyo sio vya kushikamana navyo tena, akaamua kuacha kazi ujemedari na kuendelea kushikamana na haki ambayo ilimpelekea kupata mateso na hatimaye kuingia kwenye kifo, lakini pia akawa ni mtu mwenye heri. Sasa Biblia katika Filipi sura 3:7 inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, yale mambo yaliyokuwa faida kwake, ambayo mambo hayo alikuwa akiagizwa akaua wanafunzi wa Yesu, kwa sababu ni moja mtu alikuwa na amri, alikuwa na cheo kikubwa. Sasa kazi yake ilikuwa ni kumfisha ama kumuua mtu aliye na haki. Alikuwa na kazi ya kwenda kuwaua wanafunzi wa Yesu, anakamata anaua. Lakini baada ya kuwa wokovu umeingia ama muona vitu hivi ni kama ama ni jambo ambalo halina faida, akaona ya kwamba pamoja na kuwa na kazi na ujemedali huu wote na ukuu ambao nilionao, akaamua kuviacha, kuviona hasara ya kwamba sasa akaamua kutokuwa wanafunzi na kumgeukia Yesu aliyekuwa akimuuzi pale mwanzo. Sasa anaelezea kwamba aliona kama hasara, tena akasema ya kwamba ni kama aliona kama mavi. Aliona kama mavi, aliona ya kwamba vitendo vya kuua wanafunzi na kuua watu wenye haki, kuwafisha watu wenye haki ambao wanasema kweli na watu ambao wanaishi maisha ya haki, haya ni hasara, akaamua kuachana nayo. Sasa najaribu kusomea andiko hili ikiwa na maana ya kwamba na wewe jaribu pia kulijilinganisha ya kwamba ikiwa utamuumiza mtu mwenye haki na kumtesa, na kabisa ukijua kwamba mtu anachokifanya hapa ni haki kabisa, ni haki kabisa hii, na unafahamu kabisa kwamba ni haki, lakini eti kwa sababu ya cheo ulicho nacho, basi kuna watu waliacha kazi ambazo zilikuwa ni za juu sana, ambao mishahara yao ilikuwa ni mikubwa, lakini wakaamua kushikamana na haki. Sasa mtu wa Mungu, jaribu kugeuka sana, jaribu kubadilika, jaribu kubadilika, kwa sababu tunaishi duniani. Mpango wa Mungu na kusudi lake kabisa alikuwa ni kwamba huyu mtu ama mwanadamu anayemuumba aje aishi maisha ya haki ambao atapelekea kumtukuza Mungu, kwa sababu kiujumla tu ni kwamba hakuna mtu mwenye haki ambaye utaweza kumzofisha na ukamkomesha, kwa sababu hata kama utamuwinda kwa namna yote na kuweza kumwangamiza, bado hautaweza kumkomesha, kwa sababu hata kama utafaulu njia, Mungu atakuruhusu kumuondoa duniani, lakini bado kuna maisha ambayo ataenda kuishi yeye mwenyewe ambayo usipogeuka nayo utamkuta malikula ambaye ndiye atakuwa mhukumu mwisho katika maisha yako. Sasa niseme tu ya kwamba ziko mifano mingi. Tunamuona Petro ni mmoja mtu ambaye alitega usiku kucha lakini hakupata samaki, lakini baada ya Yesu kuingia akamwambia kwamba katupe jarife lako. Baada ya kulitupa ile jarife alikuwa amepata samaki, lakini pamoja na hayo, baada ya samaki kuja, mpango wa Petro ilikuwa ni kwamba auze apate pesa, lakini baada ya pale Yesu anamwambia kwamba ziache hizo nifuate. Sasa watu hawa walivyoona ya kwamba vitu hivi havikuwa na umuhimu kwao, wakaamua kushikamana na Yesu ambaye alikuwa, walijua ya kwamba hapa tukishikamana na huyu mtu ana haki ambayo tutaishi nayo milele. Ndio maana nikakwambia kwamba ifahamike ya kwamba baada ya maisha yako maisha mengine baadaye. Sasa maisha ya kumsumbua mwenye haki na ukijua kwamba ni mwenye haki kwa sababu ya kushinikizwa, mimi niseme tu ya kwamba amua moja, amua moja, amua kusimama na haki. Na ikiwa utajua kwamba sasa mtu anachosema hapa ni haki kabisa, simama naye. Kazi, kuacha kazi kwa ajili ya Mungu haitakufanya uwe na mwisho ambao utakuwa na majuto. Kazi ulionayo ama cheo wazi ulionao, eti kwa sababu ya kwamba huyu mtu ni mwenye haki, lakini kwa sababu nimeambiwa na mtu fulani ambaye yuko juu yangu ama nimeshinikizwa na nisipofanya nitaishwa kazi. Mtu wa Mungu, kazi ipo nyingi. Tena wewe huenda aidha na miradi umeshaweka mingi, rasilimali umeshaweka nyingi. Wako watu ambao wanaishi maisha ya kawaida tu na maisha yanaenda, lakini bado wanaishi maisha hayo na kusimamia haki, na tunaona tu ya kwamba kabisa hajapunguka chochote kile. Sasa maisha yako ni ya thamani sana, roho yako ni ya thamani sana kuliko kazi ulionayo. Roho yako ni ya thamani sana kuliko cheo ama kazi ambayo utaachishwa eti kwa sababu ya kumtetea mtu mwenye haki ama kumfanyia mambo, kumrekebishia mambo ambayo anayasumbukia, huenda yako sawa kabisa, ama ukiangalia sasa ukiyapima yako sawa na kimjibu wa jamii, lakini pia na kimjibu wa kwako mwenyewe na kwa kuyatazama kwa wanadamu yako sawa, lakini kwa sababu umeshinikizwa ukaamua kumfisha kwa namna moja ama nyingine. Niseme ya kwamba simama na haki, simama na haki, simama kumtetea mtu mwenye haki, kwa sababu yeye bado maisha yake hata kama Utafaulu kumwondoa duniani, bado ana thamani sana mbele za Mungu, ana thamani sana, na baada ya maisha haya bado ataenda kuishi maisha ambayo yatakuwa ni ya umilele, yatakuwa ni ya umilele. Kiujumla tu ni kwamba mwenye haki kabisa ambaye anaishi maisha ya haki huwa hata yuko chini, huwa yuko kwenye sheria, yani sheria huwa haimuhusu kabisa, kwa sababu yeye hufanya mara mbili yake, hufanya mara mbili yake kwa namna ama kwa jinsi ambavyo anavyojua ya kwamba, kwa sababu yeye kiujumla la ya kuishi duniani yeye ni kutenda haki. Sasa niseme ya kwamba kwa yote ambaye unanisikiliza tu ni kwamba simama na haki, jaribu kumtetea mtu mwenye haki, hata kama utaona ya kwamba utatarisha kazi ulionao, lakini niseme ya kwamba maisha unayoyaishi ama utakayoyafanya, endapo utakufa ukiwa unaendelea na kufanya hivyo, utakuja uweze kujuta na kuumia kwamba ni kwa nini niweze kufanya hivi. Kwa sababu niseme tu kwamba mfano ya kwamba yani sawasawa na kwamba unakuwa na kesi na mtoto wa tajiri. Kiujumla tu ni kwamba ukiwa na kesi wewe maskini ama na tajiri, yani utaenda kumfunga hata kama mkono utaenda kumfunga, lakini baada ya kutoka naye atatoka. Sasa kadhalika hata mtu mwenye haki ukuweza kufanya mbele zote Mungu akuruhusu kumuondoa duniani, bado utakuwa umefanya njia kumrahisishia yeye ya kwenda kuishi kwa Baba katika makao aliyoweza kumwandalia. Niseme nikutakie usikilizaji mwema na usikilizaji mwema ya kwamba simama na haki, tetea mwenye haki. Kazi yako si ya muhimu sana kuliko roho yako. Ikiwa kipimo cha maumivu ambayo yako mbeleni kule kwa sehemu ndogo sana ni kipimo cha ugonjwa ambao unakusumbua. Ikiwa kuna ugonjwa ambao unauogopa na kuona kwamba ugonjwa ni hatari, ndo kipimo cha jehanamu baada ya maisha haya. Sasa simama na haki, simama kumtetea mtu mwenye haki, simama kusimama na haki, simama kumshika mkono mtu anayetetea haki, ukijua ya kwamba huo ndio binadamu na hivyo ndivyo Mungu alivyotaka. Nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe, nawe nikutakie usikilizaji mwema wa Yesu Kristo. Niseme Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Toto wa simba naye ni simba. Simba aweza kazaa nyoka, simba aweza kazaa panya, naye lazima azaa simba, kwa sababu simba ni simba, naye lazima azae uhalisia wa mtoto atakayemtoa katika tumbo lake. Amen.